10 bob zenu zimeingia chini ya siku 3, tumefikisha shilingi milioni 5 kwa paybill. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi ati watupatie pesa ya kampeni, ndio wakikuja pale, sio saa ile tuko State House, ati tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yako. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma tembo, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana, kupeleka watoto shule imekuwa ni shida. Matibabu ukienda pale alitudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapo, itawezekanaje? Na jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi, anatuambia kwamba ataua vijana wetu, lakini ana insist kututawala. Vijana wa Kenya wametuambia hawezi kutuua na ututawale bwana, hawezi kutuua na ututawale.